Hamjambo watazamaji. Ala, si tunatazamana eh? Lakini hamjambo. Mimi nimeambiwa kwamba nije hapa nisalimie, lakini la muhimu ni tafakari, na Nimrod amenionya mapema kwamba nijaribu kuitengeneza isiwe ile, lakini ni kwamba hakuna watoto hapa, kwa hiyo tunaweza tukazungumza mambo hadharani. Nafurahi sana kufika kwenye siku hii ya Kiswahili duniani. Kiswahili ni lugha yetu. Kwa hiyo ikienziwa namna hii na Umoja wa Mataifa, basi sisi inakuwa ni fahari kwetu. Nashukuru sana kuwaona wageni wa heshima hapa, rafiki yangu wa miaka mingi Waziri Balala, yeye amesema leo amevaa kifalme na mimi nimevaa kama babu. Nimevaa saruni, nikavaa na niko na bakora. Kwa hiyo na chini huku nimevaa makubadhi. Basi ndio utamaduni wenyewe wa Kiswahili. Sasa nilikuwa namwambia Nimrod pale kwamba yeye amekuja kwenye ghafla ya Kiswahili, amevaa suti. Nikamwambia hailingani kwa sababu ghafla kama hizi inakuwa kwamba uje umevaa vile ilivyotakiwa. Kama ungekwenda sherehe ya Kihindi ungevaaje? Lakini yote ni sawa, yote ni mavazi, kwa sababu tunaweza sema kwamba wengine labda walitoka ofisi hawakupata nafasi ya kwenda kubadilisha. Sasa nafikiri kwa ufupi ni hayo tu, nisiwacheleweshe sana wageni waliokuwa wamekaa hapa kutoka mchana mzima. Isipokuwa kama ni tafakari, babu yangu aliniambia siku moja kuna bwana mmoja mkubwa aliwahi kwenda kutembea pwani, mkubwa wa serikali. Wakifika pale wamekaa kwenye arishi yao kama hivi, ngoma zikawa mbele pale zinawatumbuiza wageni wa heshima. Sasa ikafika wakati wa hotuba. Kiongozi mmoja akasimama katika ile kawaida ya wanasiasa kusifu viongozi wakubwa. Akasema, Mheshimiwa Rais, sisi sote wa pwani tuko nyuma yako. Watu wakapiga makofi. Alafu bwana mmoja alikuwa amekaa naye pale karibu, labda wakati ule wa kitambo DC iwe ni PC, akamnongoneza, aliishi sana kule pwani, akamnongoneza akamwambia, usikubali. Usikubali watu kukaa nyuma yako. Maana huku pwani kwa Kiswahili neno hilo lina maana nyingine. Basi yule rais kusimama bana akasema, nimekataa watu wasisimame nyuma yangu, tusimame bega kwa bega. Ya tafakari hapo.